Sawali ndugu. Tayari. Wangu antunao. Waislamu takbir. Hapa sasa niko na ndugu yangu hapa. Ni ndugu ambaye ameniambia alikuwa anataka kuingia dini ya Uislamu. Ndio tukapatana naye, ikabidi lazima tuweze kuchunguza katika dini ambayo anayoingia, tujiulize kama ni dini ambayo anapaswa aingie kama mpenda Mungu, maana ni mtafuta ukweli, tuone kama ni dini ambayo ni ya kutegemewa na watu wa Mungu. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha kwa majina anaitwa Hussein, nitaweza kumkaribisha kisha ataweza kujitambulisha na ataelezea kama nimemuongelelea uongo ama ni kweli. Kwako.
Naitwa Brian Mutethia. Kama ni, kwa mimi au kwa hapa kakangu, kwa mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza maswali kadhaa. Hizi ndini ambazo mi huenda huwa zinanifanya nachanganyikiwa. So mi nikaamua nikaeleza kakangu hapa, nikamwambia nataka kuingia Islamu. Kwa maana ndugu yangu anaijua ya Islamu vyema, nikaamua nikuje kumuuliza maswali kadhaa kuhusiana na Uislamu. Je, kakangu, Islamu ni dini njema, ni ushetani ama ni ya nini?
Naam. Hiyo ni swali nzuri ambayo ndugu yangu ameuliza. Ndugu yangu ameniuliza swali ambalo limenyooka kabisa. Akaniuliza Uislamu ni dini ambayo ni ya Mungu ama ni ya shetani? Ndio hivyo, si ndio?
Naam. Naam.
Nataka niweze kukupatia kitabu kinaitwa Qur'ani 10:104 nikuthibitishie mwanzilishi wa Uislamu. Wanasema ni Mungu ndiye aliyeanzisha Uislamu, bali ni Muhammad. Muhammad anasema, sema enyi watu. Katika Qur'ani 10:104 Muhammad anasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, ati ikiwa mnayo shaka katika dini ya nani?
Dini yangu. Oh.
Kwa hivyo si ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe hii dini ni yake.
Hii dini ni ya Muhammad, ni ya Muhammad.
Juu hapa nimesoma na akasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnao shaka katika dini yangu, basi mi siwaabudu.
Ehe, naam. Basi endelea. Kwa hivyo dini ni ya nani?
Dini ya Muhammad kaka.
Sasa unaniambia Mwenyezi Mungu ataingilia dini ya Muhammad aipeleke wapi?
Kumbe nilikuwa kuenda njia mbaya. Islamu.
Ulikuwa uingie dini ambayo ni dini ya kishetani. Sijui mbona hiyo aya inapotea, ni 72. Nataka nikudhihirishia Waislamu na majini hakuna tofauti. Waislamu wote wanaoabudu siku ya Ijumaa wanafuata njia isiyokuwa njia ya kweli. Unaona, dini ya Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu, bali ni dini ya Muhammad ama mtume.
Yeah, nasikia hapa amesema tena. Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka na katika dini yangu, basi mi siwaabudu.
Ikiwa mnayo shaka
Ina maana ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ya Muhammad.
kabisa, ni dini ya Muhammad.
Na Muhammad pale umenieleza nikajua ya kwamba Muhammad was the first prophet, yani ni nabii mmoja wake wa uongo yani.
Ndivyo ilivyo. Nabii ya uongo. Na lingine kuthibitisha, sikiliza hii Qur'ani sio ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni kitabu cha majini. Sikiliza Qur'ani, nataka wewe uweze kusoma peke yako. Inaitwa Suratul Jini ama sura 72 aya ya kwanza, soma.
Wapi hapa hivi?
Naam.
Sema,
Soma kwa sauti kubwa ili walio katika mtandao wafahamu vizuri.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Quran likasema, hakika tumesikia Quran ya ajabu.
Ehe. Nilifanyanje? Nani? Nika ate ya endelea kusoma.
Then inasema, naongoza katika uogofu.
Ehe. Kwa nini?
Kwa hivyo
Ehe.
tumeamini
Kwa hivyo kitabu ambacho majini walichoamini ni nini?
ni Quran.
Sasa nataka nikuonyeshe majini ni nani na nikuonyeshe katika Biblia aliyeshirikiana na majini jinsi Mungu alivyomfanya, ili nikuonyeshe hatima ya Muhammad na dini yake ni nini.
Naam.
Sasa sikiliza.
Nasikiza kaka.
Majini ni akina nani ndio tunataka tujiulize.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 6 inasema wa 9, tuseme 9.
Nasema.
Inasema yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake. Kwa hivyo majini ni malaika waliotupwa pamoja na Shetani.
Naam.
Sasa walioshirikiana na majini, kuna jamaa anaitwa Jeroboamu.
Naam.
Jeroboamu alipoweka makuhani wa majini, Biblia inasema siku za Abia Mungu alimuua. Hiyo ndio hatima ambayo wanayosubiria Waislamu wote, ni kuuawa na Mungu. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Mambo ya Nyakati Ni wa kwanza 13, sikiliza vile inasema.
Ndio kaka.
Maana lazima leo kieleweke dini ya kweli ni ipi, maana Uislamu ni dini ya uongo. Ulikuwa?
Mi nasikianga sifa kuhusu Uislamu. Nasikianga Uislamu ni dini njema kutoka utotoni mwangu.
Uislamu pale ilipo na wema ni kwamba wanafuata kitu ambacho kinaitwa umoja.
Mmoja.
Wako na upendo, lakini sisi wa Kristo shetani ameweza kutawala kwamba amepoteza umoja. Na nitakuja kukuonyesha ni shetani ametoa umoja katika Wakristo.
Kwa maana mi nimeishi kujua na kuona Waislamu wengi. Kwanza upande huko wa Mombasa Waislamu ni wengi. Najua ya kwamba Waislamu kuna wakati wana usaidizi.
Naam. Naam.
Yaani kwa mfano wewe uko na kitu mi sina.
Naam.
Wana hiyo nini ya usaidizi. So mi nilikuwa nadhani Uislamu ni dini nzuri, wanao usaidizi wema.
Hiyo sio dini ya kweli. Sasa sikiliza vizuri.
Kumbe
Yule aliyeshirikiana na majini Mungu alivyomfanya. Mambo ya Nyakati wa Pili 11:15. Ni Jeroboamu. Biblia inasema naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale wa majini na wazile
nala nazi ndama.
ndama alizozifanya. Huyu ni Jeroboamu alijiwekea makuhani ama mapasta siku za leo, makuhani wa majini. Unaona?
Naam.
Sasa tuulize Biblia alipojiwekea makuhani wa majini Mungu alimfanyaje? Sikiliza vile inasema mambo hiyo wa Nyakati wa Pili 13:20 inasema wala hakupata nguvu siku za Abiya, kisha Bwana akampiga akafa. Akafa. Mungu alimuua Jeroboamu kwa kushirikiana. Ukisoma hapa ni Jeroboamu inasema wala Jeroboamu hakupata nguvu, wala Jeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya, kisha Bwana akampiga akafa. Kwa hivyo kwa kushirikiana na majini Mungu alifanyaje?
Alimuua Jeroboamu.
Alimuua Jeroboamu. Kwa hivyo hata na Waislamu na washauri na pia ndugu yangu ambaye alikuwa anataka kuingia katika hiyo dini lakini kwa sasa nafikiria hawezi kuingia, ni kwamba ukishirikiana ama ukiingia katika dini ya Uislamu Mungu atakuangamiza.
Kwa maana kuna wakati ulikuwa unanioji tena ukaniambia ya kwamba, yani uliniambia ulisema walioingizwa na wanaowaingiza wote watateketea. Ulimaanishaje?
Yaani watu ambao nilikuambia kwamba kwa Waislamu na mashehe ama maustadhi ama mashehe ni kama vile tunasema pasta kwa Kristo.
Ulisema
Mashehe na washiriki wote wa msikiti watauawa siku moja. Kwa nini? Biblia inasema kwamba mhubiri na yule na mwingine ambaye siye mhubiri ama washiriki na wahubiri wote watauawa, maana wote wako katika njia isiyofaa. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Uislamu sio dini ya kutegemea hata kidogo.
Lakini katika Uislamu
Naam.
hii misikiti inazo sheria mingi.
Naam.
Hizo sheria umaanishaje?
Sheria za Uislamu zimeandikwa kwa kitabu ambacho kinaitwa Ukweli Mwaminifu.
Naam.
Ukweli Mwaminifu ukurasa wa 6 inaelezea sheria zao kwamba sheria ya kwanza wanasema ni usinywe masharufu, unywe kichwa lakini usinywe masharufu.
Ndevu.
Masharufu huku huku na ndevu. Kisha wanasema ni utawadhe mapua, kisha unywe makwapa, unywe sehemu za siri. Hizo ni kati ya sheria zao. Na Mungu naye akona zake 10. Walitoa za Mungu akajiwekea zao.
Mi kwa Biblia naona ziko sheria 10. Sijaisikia sheria yoyote ya Kiislamu. Ila hizi zinatoka wapi hizi za Uislamu?
Sheria ya Kiislamu walijiwekea zao, maana ni nabii wa uongo anatoa za Mungu anaweka zake. Hata za Uislamu ni 10 na hata za Mungu ni 10.
Zina maana moja ama zinatofautiana?
Hapana, zinatofautiana. Maana ya Mungu ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni.
Ya pili
Lakini ya kwanza kwa Uislamu inasema unywe kichwa uache masharufu.
hiyo iendani. Ya pili
Unaona hii inakataa. Ya pili inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Kwa Uislamu inasema utawadhe mapua.
haziendani.
Hiyo haziendani hata kidogo. Unaona? Kwa hivyo hata siku ya Sabato katika dini ya Uislamu ni siku bandia.
Naam.
Kwa nini? Waislamu Muhammad mwenyewe amewaidhinishia siku ya Ijumaa mosi kuwa siku ya ibada. Lakini wao wenyewe hawakuifuata na wanafuata Muhammad. Kumaanisha hata Muhammad wanayefuata ni Muhammad wa uongo. Sikiliza. Qur'ani 16:24 inasema hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi Iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi. Kwa hivyo wale watakaohitilafiana ama watakaokatana na Jumamosi wamewekewa nini? Taadhima ya adhabu.
Taadhima ya adhabu.
Unaona? Kwa hivyo hata wao wako na adhabu ya kuikataa Jumamosi. Suratul Bakara 63, Muhammad kunavyo anavyosema 63 Suratul Bakara, Muhammad anawaambia jambo la kwanza hapa. Anasema na yamkini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Naam.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalifu. Kwa hivyo Waislamu waliambiwa wakuwe manyani wadhalifu kwa kuwa wamefanya nini? Wamevunja taadhima ya nini? Taadhima ya Jumamosi.
Jumamosi.
Taadhima ya Jumamosi. Kwa hivyo walipoivunja wakaachiwa ghadhabu ama laana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo imeeleweka kabisa.
Imeeleweka.
Nafikiri ni maswali yako nimeweza kuyajibu.
Swali jingine ni nipe Biblia ya Kikristo hapa. Na tena unipe ya
Kiarabu.
Kiarabu. Katika hizi Biblia kuna tofauti. Hii ya kwanza hii tunaijua wanaitumia Wakristo wa Mwenyezi Mungu.
Hii ni Biblia takatifu.
Hii ni Biblia takatifu. Hii nayo hichi kitabu itwaje?
Inaitwa Qur'an.
Tukigeuza na hivi, tuanze hivi, si ndio?
Naam.
Nikifungua hivi inaonyesha
Naam. Hivi isije ikararuka.
shikilia hii. Nikifungua hivi inaonyesha yaliyomo. Inamaanisha kurasa zinaanza na nyuma zikienda na mbele.
Inarudi na nyuma.
Katika Biblia ya Mwenyezi Mungu, Biblia katika yaliyomo inaanza huu ukurasa wa sura ya mbele. Lakini katika Kiislamu sura inaanza nyuma ikienda mbele. Maana yake ni nini?
Manake vile ilivyo ni kwamba Qur'ani ama kitabu chochote ambacho ni kitabu cha uongo hakiwezi kusimamisha ukweli mpaka dakika ya mwisho.
Naam.
Ndio maana unaona mambo yake, maana ni mambo yasiyofuatana na Mungu, yote yanarudi nyuma. Hakuna maende kuenda na mbele. Yote ni marudi nyuma. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani kwa maarifa ambayo nilio nayo kuhusiana na uandishi wake ni kwamba maana ni kitabu cha uongo, hakiwezi kuwa na mpangilio mzuri.
Naam. Kwa kaka, kwa ulio niyafunza kwa sasa, nilidhani kwamba dini ya Uislamu ni dini njema na inalindwa na huyo anaitwa Muhammad.
Naam. Naam. Dini ya
Na nimejua ya kwamba Muhammad ni nabii wa uongo.
Kabisa.
Sasa kwa Waislamu walio sasa, kama mimi mmoja wao nilikuwa nadai kujiunga
Kile unatakiwa ufanye sasa kwa sasa hivi, maana umejua ni dini ya uongo, Mungu ako na suluhisho kwako.
Gani hilo?
Mungu anasema wakati huku unajua mambo, hapo alikuwa ukifanya dhambi alikuwa anajifanya aoni. Lakini kwa sasa ambayo umejua anakuangalia sana. Sikiliza kile Mungu anataka ufanye. Kitabu cha Mika 6:8 Mungu anasema, ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Sasa Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Akuonyesha Uislamu sio dini ya kweli, Ukristo ndio dini ya nini? Ya kweli.
Na kweli.
Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Yaani nini Mungu anataka kwako? Ila kutenda haki. Kutenda haki tu, hiyo ndio Mungu anataka kwako sasa.
Mtende haki.
Kutenda haki nayo haki ni kufuata sheria za Mungu. Sheria ya Mungu ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ya nne, ikumbuke siku ya saba itakaze. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako. Ya tano, waheshimu baba yako ama wazazi wako. Ya sita, usiue. Ya saba, usiibe, mpaka sheria ya mwisho. Unaona? Kwa hivyo ukivunja sheria za Mungu moja, Biblia imesema umevunja zote. Na katika kitabu cha Yohana 14:15 Yesu anasema na mkinipenda, sikiliza, acha nikuweze kusomea ili kwamba nisije nikatoa ushuhuda wangu mie mwenyewe. 14 Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona? Kwa hivyo kama unadai unapenda Mungu, shika sheria 10 zote za Mungu. Hiyo ndio Biblia.
So mimi nimejua kwamba Uislamu ni dini ya nabii wa uongo.
Naam.
Kwa maana haifai. Kwa mfano, walio ndani katika hii dini ya Uislamu wanajua kwamba Allah is the messenger, tuseme kama huyo Mungu.
Naam.
Lakini hii dini umesema, sio umesema, umesema ndio, lakini nikaangalia katika hicho kitabu Qur'ani yako, Nimesoma, nimeona mwenyewe ukiyasoma.
Korani tumesoma. Naam.
Umesema ya kwamba ewe nyinyi,
Enyi mlioamini.
Enyi hebu isome.
Ni ile aya ambayo imesema dini iliyoanzishwa na Muhammad.
Muhammad mwenyewe amesema dini ni yake, umfuatilie.
Anasema enyi mlioamini, ikiwa mnahitilafiana katika dini yangu.
So nyamazia hapo kaka. Nimejua ya kwamba yeye mwenyewe amejisema akasema nyinyi katika dini yangu. Ina maana ya kwamba dini ambavyo mimi nimeelewa na katika kitabu ambavyo cha Qur'ani tumesoma, unafaa tumejua ya kwamba huyo ni nabii wa uongo.
Naam. Naam.
Na nabii wa uongo ndiye kiongozi wa Uislamu.
Naam.
So mimi mwenyewe nimeona hakuna maana ya kuslim, yani ni Mungu kujiunga katika Uislamu.
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Nimeamini kaka.
Sasa sijui ungependa kuambia Wakristo wenzako na kwa namna gani?
Wakristo wenzangu nasema hivi.
Naam.
Katika
Na pia wengine ambao wanaotamani kuingia katika Uislamu ambao hawajui huu ukweli ambao tunaofunua siku za leo.
Katika kakangu hapa Hussein tumesoma naye katika kitabu cha Uislamu na tukabando tukasoma katika Biblia. Kama mimi nilikuwa nadai kujiunga katika dini ya Kiislamu, nimejua ya kwamba kitu cha kwanza, dini ya Uislamu ni dini ya uongo. Na kwa nyinyi Waislamu mliojiunga, sijatusi mtu wala sijasema kitu. Nimeona katika Biblia, mimi mwenyewe nilikuwa nadai kujiunga. Nimejua ya kwamba dini ya Uislamu si dini nzuri, mwanake si nabii wa ukweli aliyoiunganisha. Nimejua mwenyewe, nimejisomea, amesoma kaka, nikiona si mambo ya akili yake, ila nimeona katika somo. Hiyo Biblia ni ya kwenu. Hiyo hicho si Biblia, hii ndio Biblia, si ndio?
Naam, hii Biblia, naam.
Hiyo ni Qur'an.
Qur'an.
Imesema kwamba mwenyewe amesema akasema dini yangu, ina maana ya kwamba hiyo ni dini yake. Kwa nyinyi Waislamu naomba, ila kama nawaomba na wasi, yani si kwa lazima mrudieni Mungu wa pekee wa kweli.
Wamrudie Mungu wa pekee.
Hiyo dini kama mimi si watusi, ila nawaambia ukweli ambao nimepata kwa sasa. Hii dini ya Uislamu si dini njema. Alafu kaka, mimi nina swali.
Naam.
Kama umesema dini ya Uislamu si nzuri, sio umesema, ila tumeangalia katika Qur'ani.
Qur'ani imesema,
Nafaa kuingia katika dini gani?
Dini unayopaswa kuingia sasa. Hapo ndipo kunakuja sasa mambo sasa tunachukua Biblia tunajiuliza. Kwanza kabisa dini ni nini? Dini ni jina la Kiarabu, lakini jina la Kiswahili ni njia. Tuulize njia ni gani tunapaswa kuenenda nayo ama dini tunayopaswa kuingia.
Naam.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, sikiliza vile Yesu Kristo anasema.
Anasemaje?
Yesu anasema hivi kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kwa Baba, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Nami niendako waijua njia. Unaona? Nimekwisha kuwaambia njia ni jina, ndio jina la sahihi la Kiswahili likiashiria dini. Yaani Yesu amebaki sasa akaambia wanafunzi wake kwamba yeye wakati ameenda wanaifahamu nini? Wanaifahamu njia. Inasema Yesu akawaambia mimi, Yesu akawaambia, maana Tomaso alimuuliza njia ni gani? Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Unaona? Twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo kama Yesu ndiye njia na kweli, lazima tuende nini?
Tuende njia ya Kristo.
Tuende njia ya Kristo, si ndio? Sasa tujiulize Yesu alienda kwa njia gani? Maana kama ni ibada tunafanya ile ibada iliyofanywa na Yesu Kristo. Kama ni kuimba, kama ni mambo yote tunafanya vile Yesu Kristo alivyofanyaje? Alivyofanyaje? Kwanza kabisa nataka nikuhakikishie, Yesu Kristo katika mafundisho yake alifundisha watu wa Mungu kushika sheria 10 za Mungu. Sheria 10 za Mungu nataka tushike mahali ambapo Wakristo wa siku za leo wanavuja. Sheria inajulikana kama sheria ya Jumamosi. Sasa tumuulize wewe Yesu, ibada yako ulifanya siku gani?
Naam.
Jumapili au Jumamosi?
Kwa maana
Naam.
Waislamu siku yao ni siku ya Ijumaa.
Wanasema ni siku ya Ijumaa, lakini Muhammad amewaambia ni siku ya Jumamosi.
Alafu wa Sabato wanasema ni siku gani?
Naam, siku Jumamosi. Wa Jumapili
Alafu sisi wa Kristo sasa wa Katoliki wanasema so siku ndo gani?
wanasema Jumapili. Sasa siku ndoka hapo ndipo penye shinda sasa. Sasa tuulize Biblia takatifu kwamba siku ni gani? Maana Yesu si ametuambia ndiye njia, ndiye tutakayefuata ili tufike mbinguni.
Mbinguni.
Tuulize Yesu alikuwa anaenda ibada siku gani?
Siku gani?
Sasa Biblia maana unaifahamu vizuri, mimi sitasoma. Nataka wewe uweze kuisoma ili kwamba uweze kudhibitisha.
Wapi?
Luka 4:16 soma.
Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti,
Naam. Ehe. Yesu akaenda Nazareti
hapo alipolelewa,
lelewa. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Ehe.
na siku ya Sabato akaingia
Hebu rudie hiyo swali vizuri. Na siku ya ngapi?
na siku ya Sabato akaingia katika
Akafanyaje? Sinagogi. Na katika siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa.
sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam, hebu shikilia hapo kidogo.
Naam.
Unajua kuwa desturi ni kumaanisha nini?
Kawaida yake,
Ilikuwa kawaida yake kwenda katika sinagogi siku ya Sabato.
siku ya Sabato,
Sasa ukiendelea kusoma hapo inaelezea historia jinsi alivyoenda katika hilo kanisa akafundisha, akatoa kifungu kitabu cha Nabii Isaya. Lakini tulikuwa tunajiuliza Yesu alifanya ibada siku gani?
siku ya Sabato
Tumeambiwa alifanya siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake.
desturi yake.
Hapo umeelewa kabisa.
Akasimama ili asome.
Hiyo inaelezea tu jinsi alivyoendelea. Sasa umeelewa siku ya Sabato ndio siku ambayo Yesu alifanya ibada.
Naam.
Na Yesu amesema mimi ndimi njia na kweli.
Njia
Kwa hivyo lazima tuweze kufuata hii njia ya kweli.
ya kweli.
Hapo nafikiri umeelewa.
Desturi yake ilikuwa siku ya Sabato, lakini kama ilivyo siku zilivyopangwa, tuko hivi, kuna Jumamosi kuendelea.
Naam. Naam.
Ina maana ya kwamba ukianzia Jumamosi mpaka siku ya saba, siku ya saba ni gani ukianzia Jumamosi?
Naam. Sasa siku ya Sabato tumeanza ndio Sabato, tuulize Jumamosi ni gani, si ndio?
Naam.
Nataka tuulize Biblia, mimi sitajibu peke yangu, lakini nipe kitabu cha Isaya.
Sawa.
Isaya 28:13 kabla nikudhibitishe hilo swali. Biblia takatifu inasema Jeremia Isaya 28 fungu la 10 lake ni la 13. Inasema kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litawafikia hivi. Kwa hiyo neno la Mungu kwetu litatufikia hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo, yaani Mathayo kidogo, na huku kidogo, Luka kidogo.
Naam.
Yaani tunasoma Biblia kidogo kidogo, si kutusoma kama nini?
Kama historia
Historia. Sasa na hatuegemei version moja. Nataka nikuambie kitu cha kwanza. Hii Biblia ilitolewa katika tafsiri ya Kiingereza. Kiingereza ni ikatolewa Kilatini, Kigiriki.
Kilatini, Kigiriki,
Si ndio? Sasa ikaletwa Kiingereza, nayo Kiingereza ikaleta Kiswahili.
Kiswahili
Kiswahili. Sasa nataka turudi kwa Kiingereza ambayo ilikuwa Kiingereza kwa version ya Kiingereza, tuiulize siku ya Sabato ni gani?
ni gani?
Wacha nikuje na ijapokuwa imeishaisha. Umeniuliza siku ya Sabato ni gani?
Siku ya Sabato ndo gani? Yaani siku ambayo kanisa inafaa kuenda yani.
Naam, tusome kitabu cha Luka 23:54. Biblia inasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Yaani siku ilikuwa Ijumaa, hapo ndipo tunaanza kuandaa Sabato sasa. Kumaanisha Sabato iko wapi? Iko mbele mbele.
Ijumaa iko
Soma vizuri. Siku hiyo hii ni Kiingereza.
siku hiyo ikiwa Ijumaa.
Si ukiangalia mfano ndio inasema it was on Friday.
Oh, Friday.
Ni Kiingereza tu. Nasema it was on Friday and the Sabbath was about to begin.
Oh, and the Sabbath was about to begin.
Yaani ilikuwa Ijumaa.
Sabato so ni on Saturday.
Ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa karibu kufika.
Nimejua Sabato ni siku ya Saturday.
Sasa hilo ni la kwanza. Biblia inasema na ushuhuda wa shahidi, na shahidi mmoja hatoshi kumshuhudia nini mtu.
Mwenye mtu
Sasa tuulize Biblia tena. Biblia tushuhudie tena ili tuiamini kabisa siku hiyo ya ibada ni ipi.
Naam.
Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Nasema
Sikiliza vile Biblia takatifu inasema.
naam.
After the Sabbath, sasa baada ya Sabato, wewe hata ni msomi unaelewa Kiingereza.
Naam.
After Sabbath, as Sunday morning was dawning, ama Sabato kuisha, yani kukipambazuka siku ya Jumapili.
Oh. Tukipambazuka siku ya asubuhi, siku ya Jumapili.
Kwa hivyo siku ya Sabato inaishanga tunapita Jumapili. Sasa Sabato ni gani?
Siku ya Jumapili.
Biblia ni wazi kabisa ndugu zangu, ni watu ambao hawataki kusoma Biblia.
Watu siku za leo wanataka kuambiwa yale mazuri mazuri. Ukisoma kitabu cha Isaya 38 walikuwa wanaambia Isaya, tuambie yaliyo mazuri, usituambie yanayotuuma, tuambie mazuri peke yake. Lakini nataka nikuonyeshe, nikuthibitishie kwa kitabu cha Waadventista wa Sabato, hayo ni mapenzi ya shetani, bali sio Mungu alikusudia hilo. Sikiliza mipango ya shetani, maana hiki huyu nabii anaitwa Ellen White anaelezea vile shetani alikuwa anapanga.
Naam.
Sikiliza. Huyu Ellen White anasema kwamba shetani aliweza kutumana.
Naam.
Inasema tu concentrate vizuri.
Naam.
Inasema niliona kwamba shetani, sikiliza vizuri, niliona kwamba shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo. Huyo ni shetani anatumana malaika zake. Sasa sikiliza vile shetani anasema. Shetani anaambia malaika zake, nenda mkawafanya wale wanaomiliki mashamba na pesa waleweshwe na shughuli za maisha. Na ndio unaona wengi wako kwa shughuli zao hashughuliki hata na maandiko.
Naam.
Unaona? Ikiwa mtavuta upendo wao kwa mambo hayo, tayari tutakuwa tushawapata.
Naam.
Sasa hapa ndipo penye shinda wapendwa, hata wasikilizaji katika mitandao.
Naam.
Shetani anasema waweza kuamini wanavyotaka.
Naam.
Yaani wewe tu amini venye unataka. Unaona?
Naam.
Sasa wanaweza amini wanavyotaka. Hiyo ndiyo kusudi la muovu shetani. Anataka watu wa Mungu waamini venye wanataka. Na ndio unaona siku za leo hawawezi kuamini vile Mungu anataka, bali ni vile wanataka.
Naam.
Ndio maana wanaamini hata siku ya Jumapili ni siku ya ibada, ili hali maandiko yanazungumza ni siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo yote umenifunza kaka.
Naam.
Kila dini ina mambo yake, si ndio?
Naam.
So miko na nikiamua hivi, si lazima mtu aende kanisa, ila umwamini Mungu hapo na usome maandishi yake na ufuatilie sheria zake na tena ahadi zake, the Ten Commandment of him.
Naam. Naam.
Bado unaweza, yani bado unaweza kuwa katika uzima wa milele.
Unaweza pata uzima. Sasa tuulize Biblia, mtu akiamua tu aamini Mungu awache kwenda kanisa yoyote, inafaa?
Naam. Naam. Naam, uliza.
Situulize Biblia, maana ndio inapaswa itujibu.
Uliza kaka. Naam.
Kitabu cha Waebrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hivyo hatuwezi kuacha kanisa, lazima tuweze kukusanyika pamoja, na Biblia inasema pahali wawili walipo ama watatu, hiyo ndio kanisa la Mungu, mahali watu wamekusanyika.
Naam.
Kwa hivyo Biblia imetushauri tusiache kufanyaje?
Naam. Kukusanyika.
Kukusanyika. Kwa hivyo hatuwezi kusema tuamini lakini tusikusanyike. Ukiamua kufuata sheria za Mungu utafanya hili, maana siku hiyo ya Sabato tuseme umeamua kuitakasa, maana ni sheria ya Mungu.
Naam.
Maana na kuhakikishia usipoitakasa siku ya Sabato utauawa.
Naam.
Nitakuonyesha saa hii tu, si Biblia iko hapa.
Naam.
Sikiliza, usipoitakasa siku ya Sabato. 31:15 Biblia inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Kwa hivyo ukifanya siku ya Sabato kazi, ujue siku ya kiyama itakapofika wewe utauawa. Na kuuawa unauawa kifo cha milele, finari jihanam. Sasa nilikuwa nakuelezea hiki kitu na kuambia Biblia inasema katika kukusanyika,
Naam. Naam.
katika mambo ya kukusanyika huwezi kusema unamwamini Mungu ili hali ukusanyiki siku ya Sabato. Biblia inasema katika hiki kitabu cha Walawi 23:3 inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Naam.
Kwa hivyo kama utatakasa Jumamosi, ujue utaitakasa ukiwa umelala, hautaitakasa ukiwa kwa sherehe zako, lakini utakuwa na kusanyiko takatifu ambalo ndilo kanisa la Bwana. Swali lako nimelijibu kaka.
Naamini kaka.
Naam.
Nimeshukuru kwa kunionyesha wewe kama uliyechaguliwa kwa kunionyesha njia nzuri ya kuendea.
Naam. Naam. Kwa hivyo lile ningependa nikukaribisha katika kanisa la Bwana, tuendeleze huu ujumbe pamoja. Katika mitandao yetu wapenzi watazamaji, tunahubiri katika mtandao wa Habari Njema TV hapo YouTube, tunapatikana TikTok, sana sana TikTok, katika mtandao ambao tunaopitisha ujumbe wa kweli katika ndugu zetu Waislamu unajulikana kama Hussein Truth. Hussein Truth. Hapo ndipo tunapowapatia ujumbe wa kweli, uzima wa milele. Na katika mtandao wa Habari Njema TV pia, na hapo tunapatiana mahubiri hapo tukihubiri injili ya kweli mpaka ndugu yetu ambaye alikuwa karibu aingie ndugu katika dini ya ukafiri ambayo ni dini ya Kiislamu ameweza kuona kwamba dini ya kweli na dini ya pekee ni dini ya Kikristo. Kwa hivyo nyote nawaombea siku njema. Kwa hivyo pia na wewe ndugu yangu, Na kukaribisha katika hii ujumbe tuweze kuendelesha huu ujumbe pamoja.
Naam.
Huu tayari kukaribia?
Niko tayari.
Kabisa ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Pia ubarikiwa, kuwa na amani.
Amina.
Tena Waislamu, naomba msamaha, si mimi ambaye nimesema ya kwamba nyinyi wenyewe Qur'ani imesema, Biblia ya kikwenyu inasema wenyewe hii dini si ya Mwenyezi Mungu, ila ni ya huyo mfuasi, huyo Muhammad ambaye ni mtume,
Qur'an. Muhammad, mtume wanasema mtume wa Allah, lakini
huyo ndio mtume wa Allah ambaye ni dini ya uongo. So naomba ni, yani si kuwaomba ila naomba msamaha tu kwa maana si mimi ambaye nimeyasema. Kwa elimu.
haya basi, tuonaneni siku ingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.